Naam, nikiwa katikati ya jiji la Mbeya leo nimetembelea mkoa wa Mbeya nikitaka kujionea mandhari ya hapa Mbeya. Mara nyingi sana nimekuwa nikisikia sifa nyingi kuhusiana na mkoa wa Mbeya, hivyo nikaamua leo nifunge safari na kutembelea mkoa wa Mbeya. Na hapa nimefika Mbeya na nimeamua kitu cha kwanza nifike kwenye trafiki hapa ndo najionea zaidi hata gari zinavyopishana hapa. Hakika mkoa wa Mbeya umekaa katika mandhari fulani hivi amazing sana. Yani hapa hata panapoitwa The Green City naona ni halali kabisa kwa mazingira haya. Lakini leo nimekuandalia vitu vingi sana ambavyo upate kujionea katika mkoa wa Mbeya hapa, lakini pia kuna hali ambayo tumekutana nayo, mvua kubwa sana imetukuta, hivyo utapata kujionea hapo mbele. Ninakuwekea klipu ya mvua ambayo imetukuta na maji mengi sana yamepata kufurika kila kona ya mkoa ambapo maeneo ambayo tulikuwepo. Na hapa nilipo nipo katikati ya jiji la Mbeya, na hii barabara unayoiona hapa nyuma hiyo ghorofa ni kwamba huko ndiko unaelekea mjini ambako kunaitwa Uhindini. Naam, nikukaribishe kwenye chaneli yetu ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili kuendelea kujipatia video mbalimbali. Lakini pia nikukaribishe kwenye ukurasa wa chaneli yetu, pale unaweza ukabonyeza nembo ya chaneli yetu na itakupeleka moja kwa moja sehemu ambayo utaona pameandikwa video, utabonyeza hapo na utapata kujionea video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea katika chaneli hii. Naam, nikiendelea kukuangazia kuhusiana na jiji la Mbeya, yani hapa ni katikati ya jiji la Mbeya. Ni vitu vingi zaidi tumeviona, lakini kati ya hivyo vingi pia kuna vichache ambavyo tumevichukua vyenye umuhimu zaidi, basi unaweza ukajionea hapa. Kama unavyoona pale, kile ni chuo cha Musti, lakini pia hapo kuna chuo cha Katoliki na vyuo vingine vingi hapo vimeongozana. Lakini pia hii barabara kama nilivyopata kuelezea ni kwamba hii barabara inaelekea huko Uhindini, na huko Uhindini ndiko ambako tunasema ikiwa na wewe hujawahi kutembelea mkoa wa Mbeya, mimi nikukaribishe ni kwamba Mbeya ukifika hautaweza kujutia kutokana na vile ambavyo Mbeya inaonekana bomba zaidi, na ni mji ambao umekaa katika uhalisia wa kijani zaidi na unavutia na mazingira mengi zaidi ambao ukipata kutembelea hapa nadhani utaenjoy. Lakini pia katika safari yetu tumepata kukutana na tukio hili hapa na pia tukajikuta tumepoteza muda mwingi sana katika eneo hili, lakini hatukukata tamaa kwa sababu tulikusudia kufika katikati ya jiji la Mbeya. Na jambo hili lilikuwa ni kama hilo gari.
Gari la taka lilipata kuanguka hapo, lakini mwisho wa siku baada ya jitihada za serikali hapo likapata kuondolewa, hivyo tukaendelea na safari yetu. Naam, tuendelee kusonga mbele na upate kujionea vitu vingi zaidi katika mkoa wa Mbeya, na hii ndiyo The Green City. Leo tupo Mbeya na leo tumekuja kutokana na kuchelewa kwetu pia tukajikuta tumelala hapo, lakini kulivyokucha hali ya hewa ikawa hivi katika maeneo ambayo tulipata kupita, tukakutana na mvua ambayo inapiga kwa kiasi hiki.
Eneo hili lilituchukulia muda tukashindwa kutoka kutokana na maji ambayo yalikuwa yametapakaa kila kona kulingana na namna ambavyo tulikuwa tumevaa sisi, kwa ikatubidi tuendelee kusubiri mvua hiyo, lakini katika kusubiri tukashangazwa na hali ya maji kuzidi kuongezeka, maji kuzidi kuwa mengi zaidi. Na hapo unavyoona mvua imetoka kuanza muda mchache sana, lakini endelea kufuatilia video hii mwanzo mpaka mwisho, basi utapata kujionea mvua ambapo utaona imekuwa kubwa zaidi kiasi kwamba hakuna ambaye aliweza kuimudu mvua hiyo, sasa mafuriko.
E bana. Kumekucha, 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 kumekucha. Oh, kumbe ni jioni. Ni majira ya jioni ambapo mvua kubwa namna hii inanyesha katikati ya jiji la Mbeya, na hii ndiyo The Green City ambapo mazingira yanazidi kusafishwa na mvua kubwa hii ambayo inanyesha, na watu wanaendelea kupita na viatu vyao kwenye maji mengi kama unavyopata kuona hapo. Ni hali ambayo bado inaendelea kusumbua hapa katikati ya jiji, lakini pia niseme tu tuweze kupongeza, au sio bwana mdogo?
Ya.
Tupongeze kwamba jiji letu linasafika kwa maana kuna ule uchafu ambao huwa unaweza ukatoka kwa kunyeshewa tu hivi na mvua, mazingira yanakuwa safi, afu baada ya hapo unaweza ukapita hivi, mwisho wa siku unajikuta umepita na raba yako kali, unang'aa katikati ya jiji, au sio kijana?
Ya, maana kulikuwa kuna vumbi wakati watu wakalalamika kwamba msimu huu mvua imechelewa kufika.
Nashukuru Mungu ameweza kusikiza maoni ya watu. Mvua kipindi hiki mvua Mungu ameweza kutushushia mvua, imewahi ya kutosha.
Hauoni kwamba mvua hii pengine ikiongezeka zaidi na inaweza ikasababisha mafuriko makubwa zaidi, kwa mfano kama yaliyotokea huko Morogoro na yaliyotokea Kanada? Wewe kwa upande wako unalichukulieje hilo? Kwa mfano hiyo mvua ukaona tu inazidi kuongezeka na maji yanazidi kujaa, unaweza ukajisikiaje?
Kwa hapa Mbeya, kwa hili jiji sidhani kama mafuriko yanaweza katokea, maana mitaro imeshaandaliwa kwa ajili ya kupitisha maji machafu.
Sasa mitaro, kwa mfano hii hali tunayoona hapa, hata mpenzi mtazamaji pale ukimwambia mitaro nadhani anaweza asiamini kama hapa mtaro uko wapi. Unaweza ukatuonyesha kidogo bwana mdogo?
Mtaro kama hapa kwa upande huu siwezi, kwa upande huu bado serikali haijafika, ila kwa maeneo ya huko barabara huko mbele tayari washakamilisha.
Aha, kama ni hivyo basi mimi nilikuwa nataka tu kushare mawili matatu mimi na wewe hapo kijana. Basi ningependa kukukaribisha pia mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuweka na matukio ya kubatisha batisha kama haya na mengine ambayo yataendelea kuwekwa hapa. Lakini pia nikukaribishe kwenye upande wa ukurasa wetu wa chaneli, unaweza ukabonyeza picha nembo ya picha yetu hapo kwenye chaneli na itakupeleka moja kwa moja, utabonyeza palipoandikwa video na utaona video nyingi zaidi zenye matukio tofauti tofauti ambayo yanaendelea kutokea duniani kote. Na leo nimetembea katika mkoa wa Mbeya na hapa nipo eneo moja ambalo linaitwa Uyole, na nikisoma kibao hiki hapa naona pameandikwa Mengo Road. Na hapa niko kwa kijana mdogo hapa anaitwa Evans, kijana huyu ambaye yuko na library hapa, naona kwamba vitu vingi vipo, lakini pia nimefanikiwa kucheza na hili dude hapa, naona limenila hela yangu yani na remind kweli kweli. Lakini pia kijana huyu ana mengi zaidi anayafanya hapa, nadhani tumsupport ikiwa mpenzi mfuatiliaji hapo na wewe ukawa umepita maeneo haya, usisite kumtembelea kijana huyu hapa. Anafahamika kama DJ Evans. Naona ameandika mpaka kwenye ukuta hapa DJ Evans, DJ Evans Mix. Ofisi kubwa bwana mdogo, jitahidi ujaze vitu humu na imani unaweza ukafanya mambo mazuri zaidi. Naona pia kuna huduma nyingi nyingi hapa.
Asante. Ili kupata habari zetu, karibu sana. Hii ni JKG Online Media. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante.